Hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare leo kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, follow Bugatti Kapul Matete, moja ya kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Leo naishi naye, nipo naye mbele ya skrini ya kamera zetu, tunazungumzia kuhusiana na kitu ambacho pengine utakuwa ulikuwa haukifahamu kutoka kwa habari ya kwako ndugu yangu.
Ah, safi brother.
Kama kawa, lakini nguvu ipo au haipo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maana tumepata taarifa fulani hivi kabisa ambayo kidogo itakuwa ni ya huzuni.
Na nguvu haipo kwa sababu kwa sasa hivi kwanza mimi naumwa. Kwa jinsi unavyoniona kwa hali sasa hivi afya yangu sio nzuri sana kiivo. Pia kuna vitu vimetokea tokea hapa, ni Mungu tu yani. Yeah.
Sawa, natamani kufahamu labda ulianza kuumwa toka lini kwanza, kwenye kuielezea kwa machache.
Yaani toka nitoke safarini kuingia hapa, yaani mwili ulibadilika mpaka hivi sijasikia na unafuu wote. Yaani nikitoka tu hivi kuona jua hali inabadilika. Yeah.
Lakini pia safari ya labda ulikuwepo sehemu ambapo labda utakuwa umefanya hiyo safari yako itakuwa ilikuwa ni wapi kwanza? Follow alikuwa akijielekeza wapi kama safari ambayo atakuwa ameifanya?
Yeah, nilikuwa Mwanza. Yeah.
Kwa maana kwamba ulikuwa unaenda kikazi au ni kutembea tu?
Nilikuwa naenda kushoot.
Video yako ya kipekee au itakuwa ni collab na msanii fulani hivi ambaye anaweza akawa ni kutokea pale Mwanza?
Hapana, ilikuwa ni collaboration na mmoja binti anaitwa Su. Nilikuwa ndo naye kushoot hiyo video na bahati nzuri tuimaliza vizuri. Yeah.
Su mwenyewe anipo busy au
Ah, hapana, ni Su binti mwingine tu sasa hivi amesajiliwa bana Ponga pale. Yeah.
kwa ni msanii mpya wa Bana Ponga Family?
Yeah, niseme.
Yes, lakini pia kuhusiana na project, natamani kufahamu kuhusiana na project yako na Mr. Gave, sijui tuseme Mr. Gave, sijui tuseme labda msanii yoyote wa Kongo ambaye labda pengine utakuwa ulikuwa una plani kuifanya, imefikia wapi mpaka sasa?
Kwa sababu bosi kaniambia nisubirie kwa sasa hivi kwanza mimi niseme kuna vitu vingi sana ambavyo vimeingiliana. Maana mimi nilikuwa napanga kuingia Burundi moja kwa moja. Ila nikaona kwanza niweze kushoot nikirudia hivi mambo yatakuwa sawa. Lakini bosi ananiambia tu nisubirie kwanza aje ajipange, maana video ambayo nitaenda kufanya kwa itakuwa ni video za kitoto. Maana leo ni sanaa ambayo sasa hivi wana majina. Nitakiwa nijipange sana. Ndio kama nisubirie tu atanistua mwezi utoisha huu atanistua. Ya muda wote huu.
Sawa bana, pole sana kwanza kwa maradhi, lakini pia pole sana kwa kitu ambacho kitakuwa kimekukuta kama wizi hivi. Natamani tuelezee kwa machache labda ilikuwaje mpaka Follow kuja kuibiwa.
Ya, yani tuseme muda natoka safari nimelala, kesho kutwa walikuja wezi, walifungua mlango, walichukua betri, simu tatu, walichukua na begi ambayo ilikuwa huko mainveta zangu, flash. Cha ajabu walichukua hadi viungu, yani chungu cha wali na maharage walipeleka.
Kwa alipeleka kitu ambacho labda kitakuwa kilikuwa mo chakula au?
Yani walipeleka wali na maharage vyote walipeleka, chungu moja kwa moja walipeleka.
Na kwa kipindi hicho labda wewe utakuwa ulikuwa wapi kwanza? Ilikuwa kama ni saa ngapi?
Yani muda huo mimi mida saa 1 nilikuwa nacheza na mtoto kitandani. Ilifika saa 8 nikaamka, hiyo saa 8 nikatoka kuoga. Mimi kuoga nikaingia pale story na mtoto, kucheza na mtoto, nikavutiwa tu na usingizi. Mimi tu kulala kuja kustuka 11 milango iko wazi. Mpaka nikashangaa. Kuangalia vizuri nilipoweka simu charge hapo barazani kuja kuta hakuna simu, zote zimechukuliwa. Ndio nikaanza tafuta vitu vingine, mwisho siku naona vitambulisho vyangu vile vya kutembea navyo vya Kongo vilienda patikana FA kule. Mpaka nasema nimeibiwa kabisa, maana nilitafuta vitu baadhi vingi vilienda hapa nyumbani. Yeah.
Lakini pia mama mtoto alikuwepo, alikuwa analala.
Naye alikuwa amelala tu. Yaani wote tulikuwa tupo kabisa. Sema ni hivyo tu, kama aliingia style gani ndio siwezi nikaelewa. Yeah.
Na mpaka sasa labda taarifa za wizi wenyewe labda zinafikia wapi kwenye kuzifuatilia hivi?
Maana bro, nafuatilia mpaka hivi kwanza sipati majibu. Najikuta mwili unazidi kuwa mdhaifu. Yaani baada ya kupoteza sana simu yangu ndio nakuta ni akili zinakuwa zinachoka, hata nguvu ya kufuatilia vitu vingine nashindwa. Yaani ugonjwa unajidabu mara mbili. Yani mpaka nakosa nguvu yani.
Tukistand hapo hapo kwenye wizi, labda kunaweza kukawa labda kuna pesa yote labda ambayo pengine inaweza ikawa pia imetembea labda kwenye simu au kawaida ulikuwa unaiacha labda chini.
Kule kwenye cover kule kulikuwa shilingi 35,000. Ndani ya simu mlikuwepo kama ni 200,000. Walinitumiaga na mmoja rafiki yangu, nilikuwa nataka nifanye kwa ajili ya matibabu ya mtoto, maana mtoto alikuwa anaumwa. Na channel zangu zote zilienda. Yaani kufupi kwenye simu ndio kumeenda vitu vingi sana vya maana sana. Yeah.
Labda tukisema utoe taarifa yoyote kuhusiana na watu ambao labda watakuwa wamefanya hicho kitu au kwa watu ambao pengine watakuwa wanatutazama kwa muda, unaweza kuwaambia kitu gani?
Yeah, mimi nitawaambia tu kwa sasa hivi yani nitatulia sana kikadi kwa sababu nitakuwa nafanya kazi pasipo sababu yoyote ile. Na siwezi kufanya kazi kwa sababu kujikuta ni sina simu ya promotion na vitu vingine. Maana huwezi kuwa nafanya kazi ambayo tunafanyaga sisi afa una simu ni sawa na bure. Takiwa kwanza mambo yakikuwa fresh, nikipata simu afu nitafanya kazi. Lakini siwezi nikafanya hivi sina simu sawa na bure kwa sababu mtu anatafuta kwenye simu. Sasa mimi nafanya kazi sina connection yoyote ni sawa na bure.
Miongoni mwa vitu ambavyo labda utakuwa umeibiwa, ni kipi ambacho labda unahisi kwamba ni cha thamani sana na ungetamani angalau kirudishwe?
Sana simu. Simu yangu, yani wangerudisha simu yangu ingekuwa ni vizuri sana. Vile vingine vyote naweza nikanunua tu. Maana ile betri ninunuaga 280,000. Zile mainveta 4 ningenunua, flash ningenunua pia. Na hiyo hizo chungu pia ningenunua. Sasa hiyo simu naweza nikanunua, lakini vitu vyangu vile kurudia ndio itakuwa ni vigumu.
Hawajabomoa mlango, kufuli nini?
Yani walifungua, utafikia ni watu ambao wanajua ndani mwangu. Walifungua komeo zote wakaingia ndani, sisi tupo kwenye usingizi, walichukua. Ya, mpaka
Au labda pengine utakuwa umeacha mlango wazi ndugu yangu.
hapana bro, kwanza mimi siwezi nikaacha mlango wazi. Kitu ambacho mimi kwanza mbele ya kulala naangaliaga komeo zote zimekaaje, kuanzia kule kwenye upango na ndani pia ndani ya nyumba naangaliaga. Yeah, so tu ni watu ambao nitasema ni watu ambao wamezoea sana nyumbani kwangu. Yeah.
Sasa hivi kuna sola mbili hapo, utakuwa umeingiza moja kwa moja.
Hizi sola zilikuwepo hapa tu. Na cha ajabu sola wa kuchukua, flat hawajachukua. Waliviona vyote hapo. Alafu hizo simu zilikuwa karibu na flat tu na sola zote zilikuwa hapo.
Sola zilikuwa nje au ndani?
Zilikuwa ndani humo sola. Zilikuwa ndani tu. Yaani waliona hizo sola waliziacha, flat waliacha. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa umetembelea channel yetu. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, mbele ya screen ya kamera zetu nipo na Follow Bugatti Kapul Matete ndo ameshaibiwa hivyo. Lakini pia kuna taarifa za msiba, sijui kama utakuwa umezipata ndugu yangu au za msanii.
Yeah. Yeah, nimezipata jana asubuhi. Nilipata taarifa, nilienda kuingiza sauti hapo kwa spedi mida asubuhi asubuhi. Sasa nimerudi mapema kwa sababu mwili wenyewe ulikataa. Baada ya kuingiza tu nikajikuta hali imebadilika, nikaja nikalala. Mpaka hivi tena sijajua kama hivi, sikujua kama alizika la, yani sijui chochote mpaka sasa hivi.
Labda alikuwa ni mtu gani kwa Follow kwanza, msanii mwenyewe ambaye ametutoka Pochi?
Yani huyo jamaa niseme nilikuwa sipo naye na mazoea sana. Lakini mama yake nilikuwa niko naye na mazoea kwa sababu mama yangu wa kwetu, mama Usi, ni mama ambaye alikuwa ni marafiki sana wote wawili na mama. Sasa nilikuwa nafika pale kwao natania na dada yake. Na jamaa kuna siku kabisa aliwahi kuniomba collab. Tulizinguanaga tu kwa vitu baadhi baadhi. Yeah, so namfahamu tu kwa uso, namfahamu sura nini, lakini ile mazoea mimi naye ndio ilikuwa ipo sana. Yeah.
Labda kwa upande wako taarifa za msiba zimekujia kivipi na umezipokeaje? Ulipata taarifa labda msiba au kifo chake kimetokana na nini?
Yaani Nyago alifika hapa kwangu asubuhi jana na boda, akanikuta mimi nipo kwenye kikao hapo nyuma hapo. Akamwambia mke wangu kuna msanika alijinyonga, natakiwa tuimbe All Stars, mwambie mume wako hivyo. Mimi kuja na mke wangu na akaja akanionyesha zile picha kisha na post kwa hivi ndio huyo mwana nampata sana. Kwenda kule kwenye nikakuwa naangalia angalia eti amejinyonga. Nikasema hakuna jinsi, ndio ishatokea, maana Mungu ndo anapanga kila kifo, ni Mungu ndo anakipangaga. Yeah.
Sawa, waambie basi mashabiki zako neno lolote au watu ambao pengine watakuwa wanatutazama kwa muda huu.
Yeah, mimi nitasema kwanza mashabiki nawapenda na waelewe nilichowaambia mpaka sasa hivi, yani nipo vibaya. Nipo vibaya sana. Kama kuna mtu ambaye anaweza akajitolea juu yangu naweza nikasikia unyama sana. Maana kwa sasa hivi sina njia yoyote ile ya kufanya. Yeah.
Kwa msaada wote wanatakiwa kukucheki. Labda kwenye kukucheki sasa wanatakiwa kupitia kwa mtu gani?
Kwa wewe tu vitakuwa fresh. Yeah.
Sawa bana, Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge hapa nilikuwa nazungumza na Follow Bugatti Kapul Matete, mmoja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao waga wanafanya poa sana kwa hapa kwetu akiamua. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na kitu ambacho kimemtokea kama wizi. So kama una chochote labda pengine unaweza ukakiwasilisha kwake kama msaada, angalau tuweze kuishi nacho. Yes.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.